Naam, habari za usiku. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Jina langu ni Kennedy Moses. Kesho saa 10 jioni katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha tunakwenda kushuhudia TRA United wakialika Young Africans kwenye mwendelezo wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara. Pira mapato pira kodi litakwenda kucheza na bingwa mtetezi ambaye hajapoteza mchezo wowote msimu huu na yupo kileleni akiongoza ligi kuu. Kocha wa TRA United Etienne Ndayiragije amesema kuwa kikosi chake kilirejea haraka kwenye uwanja wa mazoezi kujiandaa vyema dhidi ya mchezo ambao wataucheza dhidi ya wananchi.
Tunashukuru Mungu baada ya kutocheza mechi ya Simba tumerudi uwanja wa mazoezini kugeuza plan ambao tutatumia kucheza na Yanga, na vijana wote wapo na hakuna shida yoyote. Tuna imani kuwa kwa baraka za Mwenyezi Mungu tunapambana kupata point tatu. Wao wanaitwa bingwa mtetezi, kwa hiyo wanafahamu sana kuwa bingwa. Kwa hiyo tumejiandaa tukijua kuwa tunakutana na nani na pia tunaelewa umuhimu wa mechi. Yeah. Tangia kikosi kimekamilika, unajua mwanzo tulikuwa na shida ya kukosa wachezaji, baadhi ya wachezaji, so tangu wote wamepatikana na tangu tumekuja hapa Arusha, kwa hiyo tumeseto kidogo tukaanza kuandaa timu. Kwa hiyo nicho kimefanya kuona kuna mabadiliko, na imani kama tumesema itakuwa ni mwendelezo wa kazi tumeshaanza kufanya.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vyema, tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunatambua umuhimu na ugumu wa mchezo wa kesho, lakini tumejiandaa vyema kwa kuweza kupata alama tatu, na tumepewa tekniki nzuri na mwalimu kuweza kuwakabili Yanga kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo na imani tutaenda kucheza vizuri na tuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho na tutawazuia kama wao watavyokuja.
Kwa upande wake, kocha mkuu wa Young Africans Pedro Goncalves anataraji kukutana na mchezo mgumu dhidi ya TRA United hapo kesho katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Pedro amesema kikosi chake kimekuwa na maandalizi mafupi baada ya kucheza mechi ngumu iliyopita siku chache zilizopita, huku wapinzani wao wakiwa na muda mrefu zaidi wa kujiandaa. Hata hivyo, amesisitiza kuwa timu yake ina morali kubwa kwani inaongoza ligi na inaendelea kufanya vizuri. Kwa upande wake, mchezaji wa Young Africans Emmanuel Mwanengo amesema kikosi chao kimejipanga vizuri kuhakikisha kinapata matokeo chanya dhidi ya TRA United, akibainisha kwamba wanatambua ubora wa wapinzani wao na wamesema hayo mapema hii leo wakati wa mkutano na waandishi wa habari.
We will have a very strong match. We only have, once again, 2 days between the last match, a very, very intensity match against Azam, and now a new one against TRA. About the fact TRA didn't play the last journey, so really they have 1 week to prepare that match. Once again, very, very challenge match, but we still confident. We are in the top of the league. We are playing well. So tomorrow, once again, our challenge is against the opponents for sure, but also challenge ourselves to once again in the different pitch. Till now I had no opportunity to be in the pitch. Will be something also to consider for the match tomorrow. I wish the pitch will be in the good conditions, and for sure will be a very competitive match.
Tunaheshimu sana TRA, najua ni timu nzuri. Katika mechi mbili zilizopita wameweza kupata matokeo, vile vile wana mwalimu mzuri, na kama mwalimu alivyosema kuna kitu anafanya kwa ajili ya kutengeneza timu yao kwa ajili ya mechi zinazokuja. Kikubwa tunaheshimu na tunaona ni timu ambayo ipo vizuri. Kwa sisi kama wachezaji tunapeana morali kuweza kuwa na mchezo mzuri, sababu tulicheza nao kwenye Mapinduzi walitupa mechi nzuri. Kwa hiyo tupo aware kwamba ni timu nzuri na wanaweza kucheza vizuri. Kwa hiyo tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wao. Unbeaten yetu iliharibiwa na TRA msimu uliopita, ambao ndio timu hii ambayo tunaenda kucheza nao leo. Kikubwa tupo aware na hicho kitu na tunaamini hakiwezi kutokea tena.
Na mbali na hilo, jioni ya leo kikosi cha Young Africans kimefanya mazoezi yake ya mwisho katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya TRA United hapo kesho. Young Africans imethibitisha kuwakosa wachezaji wake wanne kutokana na majeraha, ambapo Ibrahim Bacca, Depu, Shadrack Boka na Edmund John ndio nyota wanaotajwa kuwa katika majeraha. Pamoja na mambo mengine, meneja wa kikosi hicho Walter Harrison ameiambia Azam Sports kuwa maandalizi yanaendelea vyema, huku akionyesha kuridhishwa na hali ya dimba la Sheikh Amri Abeid ilivyo kwa sasa.
Tumefika hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi yetu ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya TRA na kila kitu kinaenda vizuri. Baada ya jana kufika hapa na kufanya mazoezi yetu ya kwanza, leo tumeendelea na maandalizi kwa maana ya mazoezi ya muhimu ya uwanja wa mchezo. So kila kitu kinaenda sawa mpaka sasa hivi. Tunaisubiri kesho ili kuweza kufika hapa na kuweza kudeliver kile ambacho tumedhamiria kukifanya siku ya kesho. Kwa ujumla, hali ya uwanja kama ambavyo inaonekana kwa sasa hivi ni nzuri, kama kila kitu kitabaki hivi hivi. Kwa sababu inaonekana kama mvua itakuwa kubwa, kunaweza kukawa kuna wasiwasi wa ubora wa pitch yenyewe kuweza kuhost mchezo huu, lakini so far so good. Kama kila kitu kitakuwa hivi mpaka kesho, tunaamini kabisa tutakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuona mchezo mzuri, mchezo bora wa ligi kuu ya NBC kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa Arusha, kitu ambacho na imani watu wa Arusha wamekimisi kwa muda mrefu sana. So finger crossed mpaka kesho tuweze kukuta uwanja huko kwenye hali hii ambayo tunauona siku ya leo, na naamini kama itakuwa hivi tutaweza kuwa na moja ya mchezo bora sana siku ya kesho.
Wakati hayo yakiendelea, kikosi cha Singida Black Stars muda mchache uliopita kimehitimisha maandalizi yake kuelekea mchezo dhidi ya Tanzania Prisons utakaopigwa kesho katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma kuanzia saa 2 kamili usiku. Kikosi hicho baada ya kuwasili hapo jana kilifanya tu mazoezi mepesi ya kurejesha utimamu wa mwili na akili kabla ya leo kuingia kwenye uwanja wa mechi kwa ajili ya mazoezi rasmi ya kuelekea kwenye mchezo huo hapo kesho. Kocha mkuu wa kikosi hicho Othman Najjar amesema benchi lake la ufundi linafanyia kazi changamoto za kuruhusu magoli ambayo inaikabili timu hiyo kwa hivi sasa, huku kikosi chake kikiwa kinapambana kuwa na safu hatari ya ushambuliaji ambayo inaweza kutengeneza mabao mengi katika mchezo mmoja. Najjar amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari kuelekea kwenye maandalizi yao ya mchezo wao hapo kesho hii leo.
Now we need to work on the defensive level. We know that we need to change,
Kwa sasa tunatakiwa kufanyia kazi kiwango cha kujilinda na tunajua kwamba tunatakiwa kubadilisha wachezaji mara kwa mara kutokana na matakwa ya mchezo ama sababu za wengine kuwa katika mfungo.
maybe make a lot of substitution about position due to injuries, due to succession of game, due to fasting. So there is a lot of factors we must take care of.
Kwa hiyo kuna maeneo mengi tunapaswa kuyatizama kwa umakini, na ndio maana huwa tunaruhusu magoli, hali ambayo sio nzuri, tunatakiwa kuifanyia kazi zaidi.
So for that, maybe we continue to concede. Sure, it's a negative point that we need to work on but we have also some strengths we need to prove it every game, to succeed to score maybe 4 goals or 3 goals.
Lakini pia kuna ubora tunatakiwa kuonyesha katika kila mchezo kwa kufunga labda magoli 4 au 3. Kwetu ni kitu kizuri, lakini tunapaswa kuongeza juhudi kwenye kujilinda.
For us, it's a good thing, but we need, like your observation, we need to improve our defensive performance.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka vizuri kama wachezaji, tumejiandaa vizuri kwenye mchezo huu wa Prison. Unajua Prison ni mechi, itakuwa mechi ngumu kwa sababu ni timu nzuri pia. Tunacheza katika daraja moja. Hivyo kama wachezaji tumechukua maelekezo kwa walimu kupambania pointi 3 katika mechi ya kesho.
Kwa upande wa wenyeji Tanzania Prisons wa Jelajela, wao wamehitimisha maandalizi yao hapo jana wakiamini kuwa leo ni muda wa wachezaji kupumzika tayari kwa ajili ya kuzisaka alama tatu za mchezo hapo kesho. Tanzania Prisons ina hali mbaya msimu huu ikiwa imeshinda mechi tatu pekee na ipo nafasi ya pili kutoka mkiani mwa msimamo wa ligi, hivyo ushindi wa aina yeyote utawatoa kwenye nafasi hizo za hatari. Kocha mkuu wa Tanzania Prisons Shadrack Nsajigwa amesema kikosi hicho kimejipanga kuwa na mchezo wa kushambulia zaidi ili kutafuta magoli katika mechi yao ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida Black Stars.
Timu yote inaanza kujengwa na kujilinda, alafu then ndo unaanza kuanza kufikiria jinsi gani ambavyo unaweza ukafika golini na ukapata. Kwa hiyo hizi ni kazi ambazo tunazifanya uwanjani. Kwa hiyo na imani kwa hii siku moja tulioipata kwa ajili ya maandalizi ya Singida tunaweza tukafanya kitu kwa kwenda mbele ya kufikia goli na kujaribu kufunga. Ukiangalia hizi mechi mbili ambazo tumeshiriki kwenye technical bench, ilikuwa ni mechi ambazo ni ngumu. Ukiangalia kama nilivyosema awali, unacheza na Azam ambao timu ni Ina quality hali ya juu, ina makocha wakubwa. Kwa hiyo unakuta inakuwa muda mwingine ukicheza na timu ambazo za kaliba yetu lazima ufikirie sana kudefend. Unaona? Na vile vile ukicheza na Young Africans ni vile vile ni timu ambazo zinaelekeana. Unaenda kucheza na Singida ni timu ambayo ni aina ile ile, lakini tunaona labda Singida tunaweza tukapata kitu. Kwa hiyo nafikiri kwenye mchezo wa kesho na Singida tutajaribu jinsi gani ambavyo tunaweza tukatoka tukafika golini, kujaribu kutengeneza nafasi ambazo zinaweza kutupa magoli.
Actually, kama captain wa team kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Singida Black Star, obviously sisi tumejipanga vizuri kuelekea katika mchezo ule kwa akili, kwa matayarisho yote ya kimwili kuelekea katika mchezo ambao hautakuwa mchezo mwepesi, utakuwa ni mchezo mgumu kwa kuheshimu wapinzani wetu. Ukiangalia mechi zao nyuma nyuma, pata matokeo mazuri, kwa hiyo naamini hautakuwa mchezo mwepesi sana, utakuwa ni mchezo wa kupambana kuhakikisha kwamba tutafute pointi katika mechi dhidi ya Singida Black Star, kwa sababu kila kitu kinawezekana ndani ya pitch.
Lambert Sabianka, nahodha huyo wa jela la Tanzania Prisons. Mdau nizungumze na Andrew Kinga Mkono, mchambuzi wa masuala ya soka, kuweza kusikia mtazamo wake ama kutoka kwake nini ambacho anakiona. Bana Andrew, karibu. Kesho tuna mechi mbili kubwa, lakini tukianza na hii ambayo tumetoka kuimaliza hivi sasa, kumsikia kocha mwalimu Shadrack Nsajigwa akizungumzia maandalizi yake kuelekea mchezo hapo kesho. Ukijaribu kuangalia kwenye msimamo mpaka sasa, okay, tuanze na Young Africans. Young Africans watakuwa mzigoni na wanaminyana na TRA Tabora ya zamani. Tabora TRA ana alama 19. Young Africans ni kinara wa ligi alama 36 kwenye msimamo. Bato nyingine kubwa inaanzia hapo kwa sababu alipo TRA si pazuri mpaka sasa, hajafikisha hata angalau alama 20, wakati kuna ambao walishuka wakiwa na 28 misimu kadhaa nyuma, hata 30 pia walikwenda na maji.
Kabisa kabisa. Yeah, Jeff.
Itakuwa ni mechi aina gani?
Tunategemea kuona ushindani mkubwa uwanjani, hasa ukiangalia TRA wenyewe wamepata muda wa kupumzika kulinganisha na Yanga. Yanga wamecheza mechi, wanaenda kuwafuata kutoka na Azam, wanaenda kuwafuata TRA.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo safari na nini, japokuwa Yanga wametumia ndege, hiyo yenyewe inaweza kuwafanya wakawa wamefika pale kuna uchovu. Na kingine Yanga kuna wachezaji wao wanne ambao wa kikosi cha kwanza, akiwemo mshambuliaji wao kinara wa ufungaji Depu, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatakuwepo kwenye mchezo huu.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo unaona kabisa kuna sehemu Yanga kuna kuwa na upungufu. Jobu hatakuwepo kwenye safu ya ulinzi. Kunaona mechi ya Azam kulikuwa na makosa kidogo yalifanyika ambao kipa alifanya kazi kubwa kuokoa yale mashambulizi. Kwa hiyo unaona TRA wakina Mapaka wameanza kuja kuonyesha kitu kipya kwenye kikosi tokea wamejiunga na timu. Kwa hiyo Etienne naye anaamini hii mechi ni mechi yake na anaweza kufanya jambo kubwa dhidi ya Yanga.
Hebu tutazame Young Africans kwenye mechi zao tano za mwisho. Ukiacha mechi ya mwisho ambao wamecheza dhidi ya Azam FC, kulikuwa kuna sare tasa, lakini kabla ya hapo mechi zingine zote ambazo wamecheza kulikuwa kuna sare pia dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwenye current form, ukiacha magoli matatu ambao walishinda dhidi ya Singida, mechi zingine zilizosalia na magoli matano, mengine yaliyosalia kwa mwenendo ambao unauona ukiwatazama pia na TRA, kuna cha tofauti unakiona licha ya nyota ambao wanawakosa?
Hii mechi ni kubwa kwa sababu Yanga siku zote wanaamini katika kutafuta matokeo na kushinda. Na kwa sababu yeye yuko pale juu kileleni na timu ina hali ya ushindi, wametoka kutoa sare na Azam, uone jinsi mechi ilivyokuwa na ushindani. Kwa hiyo ni mechi hii anaamini kabisa anastahili kuja kupata matokeo mazuri dhidi ya TRA. Na TRA wenyewe vile vile wametoka kushinda.
TRA.
Umeona, kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa na ushindani sana katikati ya uwanja na watu wataonyeshana ubora na mambo yatakuwa mazito.
Na mambo yatakuwa mazito.
Kwa hiyo naamini kabisa ushindani utakuwa mkubwa sana kwenye hii mechi.
Aya, Singida na Prison, mwingine ana alama 13, mwingine ana 22. Hawa wote wako bondeni, lakini tunasema sio afadhali na nafuu au wote sawa, maana 22 na 13.
Kuna afadhali. Kuna afadhali.
Nadhani Singida ana nafuu kidogo kuliko Tanzania Prison.
Kwa sababu Prison mwenyewe yuko nafasi ya pili kutoka mwisho. Yaani ukimtoa KMC anayefuata Prison.
Yeah.
Kwa hiyo kama leo ligi inasimama inakwisha, Prison anashuka. Kwa hiyo naona kabisa Prison wana kazi ya kufanya na tumewaona ndio wameonyesha sanaa kubwa sana ya ulinzi tangu wakiwa chini ya kocha Shadrack Nsajigwa. Wanajilinda vizuri, wanatengeneza, wanajua namna ya kujitengeneza, lakini bado hawajaweza kuwa wafungaji. Kufunga bado, na mwenyewe kocha amezungumza kwamba wanahitaji kuwa makini kwenye kufunga. Na mechi hii anaweza akasema kwamba akataka kujaribu kwenda.
Naam.
Nimeona Singida walivyocheza mechi yao iliyopita na Mbeya City walitengeneza nafasi nyingi na wakafunga magoli. Kwa hiyo nadhani ya kuangalia kwa
Naam, salia papo Andrew, nimkumbushe tu mtazamaji kwamba huu ni MSHIKEMSHIKE, aendelee kuwa nasi. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni MSHIKEMSHIKE, nipo na Andrew Kinga Mkono, mchambuzi wa masuala ya soka, tukizungumza kuelekea michezo itakayopigwa hapo kesho.
Tanzania Prisons wametoka kucheza mechi ngumu sana. Mechi dhidi ya Yanga intensity ilikuwa kubwa, walitumia nguvu nyingi. Lakini pia Singida naye ametoka kwenye tunasema mfupa mgumu ama mechi ngumu pia.
Dhidi ya Mbeya City.
Alishinda magoli 4 dhidi ya Mbeya City, lakini ukiacha hapo alikuwa na mechi ngumu pia nyingine nyuma. Mechi hizo za nyuma zina athari yoyote kuelekea kwenye mechi ambayo unakwenda kukutana na ukiangalia na matokeo yao?
Kwa Prison wao ndo wana mtihani mkubwa zaidi kulinganisha na Singida. Singida wameanza kujipata, wamesharudi kwenye nafasi ya 7, sasa hivi wanaelekea nafasi ya 4 za juu wanazitafuta. Unaona wana mwendo mzuri kwamba wanashinda na mechi yao ukiacha waliofungwa na Simba na Yanga, nyingine zote ameamudu. Amemfunga goli 4 Mbeya City. Anajiamini kabisa kwamba ushindi ule mzuri. Tulimuona Imoro alikuja akafanya kitu kipya. Kuna Mosi yule anakuja na anaonyesha kitu kipya katika kikosi cha Singida. Kwa hiyo Prison wana kazi. Mpole bado hajaonyesha makeke yake na hii ndio mechi ambayo wanatakiwa washinde ili waamke, kwa sababu ile hali ya kufungwa inaingia kwenye timu afu timu inazoea ile hali ya kufungwa inakuwa inapoteza hali ya ushindani. Kwa hiyo naamini kabisa kocha Shadrack na vijana wake wanaamini katika mechi kama hii wapambane wapate japo sare ili waanze sasa kutafuta ushindi wa kwanza. Maana toka amechukua timu bado hajashinda. Amefungwa na Transcape kwenye mashindano ya CRDB Federation. Unaona, kwa hiyo ni mambo ambayo anatakiwa kuyatengeneza sasa timu yake irudi kwenye mstari wa ushindi, na si mechi nyepesi kwake dhidi ya anayekutana nao Singida. Singida wanajitafuta na timu washaanza kuipata. Wana kocha mzuri, anajua kutengeneza timu, anajua kuwafungua jinsi wanavyoshambulia, unaona wanashambulia na kila nafasi wanayopata wanatumia. Kwa hiyo kwake Prison ni mtihani mkubwa ambao wanao. Nsajigwa anabidi aje na mbinu bora sana, pamoja kwamba anataka kupata matokeo, lakini bado naamini kwenye kujilinda kwake ni nafuu zaidi mechi, asiruhusu goli. Kina Chanongo wanabidi wambebe Nsajigwa.
Ukiwatazama Singida, mbali na hichi ambacho tunakizungumza, ni miongoni mwa timu ambazo msimu uliopita walimaliza kwenye nafasi zile nzuri na kushiriki michuano ya kimataifa ambapo kuna uzoefu pasi na shaka wameupata huko.
Kimataifa.
Ukimtazama Shadrack Nsajigwa anazungumzia mpango A ni kulinda kwanza kabla hawajakwenda kushambulia, lakini anaona kuna uwezekano walau wakapata chochote ukilinganisha na mechi dhidi ya Young Africans. Unaliona hilo pia?
Inawezekana kwa sababu Singida wanafungika kwenye mechi zao nyingi sana, ni wazito kwenye kuzuia cross, wanashindwa kuzuia cross, kiasi ambacho mara nyingi kinasababisha wanafungwa magoli mengi sana. Mtu anayefunga goli anakuwa anatazama goli kabisa, yani kwenye safu ya ulinzi kuna mapungufu. Hata kocha wao amezungumza kwamba wana changamoto kwenye safu ya ulinzi. Kwa hiyo ni mambo ambayo wanapaswa kuyaangalia, na hawa Prison wanabidi kuzitumia nafasi hizo chache watazozipata kupata matokeo.
Shukrani sana Andrew, tutapata wasaa mwingine wa kujadili mengi zaidi.
Asante sana.
Ni Andrew Kinga Mkono, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye kuhusiana na yale ambayo tulikuwa tunayagusia hapa, hasa yakihusiana na mechi mbili kubwa za hapo kesho kwenye ligi kuu ya NBC. Tuendelee kuangazia mengine tulionayo mezani. Kikosi cha Singida Black Stars muda mchache uliopita kimehitimisha mazoezi yake kwenye uwanja wa kule Jamhuri Dodoma, lakini mbali na hilo ni miongoni mwa yale ambayo tulikuwa tumeyagusia ama tulikugusia hapo awali. Sasa lingine kubwa ambalo tunalo mezani hii leo ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kipo safarini usiku huu kuelekea jijini Mwanza ambapo Alhamisi kitashuka dimbani CCM Kirumba kukipiga na mwenyeji Pamba Jiji. Simba wameanza safari muda mchache uliopita baada ya mapema hii leo kufanya mazoezi hapa Dar es Salaam, na kesho yatakuwa ni mazoezi yao ya kwanza na ya mwisho jijini Mwanza, ambapo Simba wanaelekea Mwanza ili kuweza kufahamu ugumu wa upinzani wao ama kukutana na ugumu pia wa Pamba Jiji ama kwenye mchezo ambao wanakwenda kucheza mpaka hivi sasa. Lakini matokeo ya hivi karibuni ya mechi za ugenini yanawapa matumaini ya kwenda kupambana ili kuweza kupata matokeo chanya. Msimu huu Simba imepoteza mechi moja tu dhidi ya Azam FC kati ya mechi zake 12 ilizocheza. Kuelekea mchezo dhidi ya Simba kwenye dimba la CCM Kirumba kule Mwanza, wachezaji wa klabu ya Pamba Jiji wamesema kuwa maandalizi ya mchezo huo yapo ukingoni, huku wakibainisha ugumu wa mchezo huo na namna walivyojipanga kuhakikisha kuwa wanatoa burudani lakini pia kupata matokeo mazuri. Akizungumza kwa niaba ya wachezaji, nahodha wa kikosi hicho Ateta amesema wanatambua ugumu wa mchezo huo ni kutokana pia na ubora wa mpinzani wao, lakini maandalizi chini ya mwalimu wao Francis Baraza yanawapa nguvu na uimara kuelekea kwenye mchezo huo. Habari zaidi na Innocent Royce kutoka Mwanza.
Wanasema usiku wa deni hauchelewi, na hii inawafanya wana TP Lindanda kuamkia dimbani kumsubiri mdeni.
Tutapigania nembo ya Pamba kuhakikisha tunapata kile ambacho tunakitaka katika mchezo wa kesho kutwa.
Ndiyo, ni hapa CCM Kirumba. Mbio, pumzi, chenga zinapangwa Ili kumdhibiti mgeni.
Kwa sababu ni mechi ambayo kila mtu anaona ina umuhimu na ni mechi ambayo tukipata pointi tatu itatutoa chini kutusogeza mahala ambapo sisi tunataka. Kwa hiyo maandalizi kiujumla yako vizuri sana.
Anaitwa Michael Samamba maarufu Ateta, nahodha wa Pamba Jiji FC.
Tunaenda kucheza na Simba. Nje ya uwanja Simba ni kubwa, ndani ya uwanja wachezaji wao ni makubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku commitment yetu sisi kama wachezaji na benchi la ufundi, hiyo ndio itasaidia sisi kupata pointi tatu. Naamini tutapata pointi tatu kwa sababu maandalizi ni mazuri kama michezo ya nyuma ambayo ishawahi kupita.
Hii ni kuelekea mchezo dhidi ya Simba Alhamisi hii CCM Kirumba.
Kikubwa tunaheshimu Simba kwa level yao na wachezaji waliokuwa nao, lakini sisi tuna misingi yetu kama Pamba. Kwa hiyo mwisho wa siku maelekezo ya mwalimu na the way vile ambavyo wachezaji takuwa commitment, hiyo ni njia rahisi ambayo itaturahisishia sisi kupata ushindi katika mechi inayokuja.
Si wachezaji wala msemaji, wote lao ni moja.
Mashabiki waje kama mechi zilizopita, waendelee kujitokeza na mechi inayokuja waendelee kujitokeza vile vile. Sisi tunawaahidi waje, tunawaahidi mambo mazuri katika mchezo unaokuja na tunaahidi hatutawaangusha.
Sisi kama klabu ya Pamba Jiji, swala la motisha sio jambo la kuelekea kwenye mchezo wa Simba ama wa timu nyingine, ni utaratibu wetu wa kawaida. Tangu msimu umeanza, wachezaji, benchi la ufundi wanajua pale ambapo wanashinda dhidi ya aina hizi za timu nini kinatokea.
Ni Moses William, msemaji wa klabu, anasema gemu hii usipange kuikosa, tiketi zi tayari mtaani.
Nasisitiza tusije kulaumiana, watu wakate tiketi mapema. Viko vituo maalum ambavyo tumevitangaza ambavyo ukienda unapata tiketi. TTCL pale Nyamagana, lakini pia CCM Kirumba kwenye duka la Sofia Makilagi, pale Komi Fashion Mission kuna kituo, halmashauri ya jiji la Mwanza pale kuna kituo, Nyegezi pale stendi pia kuna kituo.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Naam, tuendelee kuangazia mengine lakini tusalie hapo kwa baadhi ya wadau wa soka jijini Mwanza. Wao wamesema kuwa wana matumaini makubwa na timu ya Pamba Jiji kuibuka na ushindi katika mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa Alhamisi ya wiki hii kwenye dimba la CCM Kirumba. Wakizungumza na Azam Sports jijini humo, licha ya kubainisha kuwa mchezo huo ni fursa ya kiuchumi kwa jiji hilo, wamesema kuwa ubora wa kikosi cha Pamba Jiji ulioonyeshwa kwenye michezo ya hivi karibuni unawapa imani ya kumnyoa mnyama licha ya ugumu uliopo kwenye mchezo huo.
Kutokana na ujio wa mechi kubwa kama hizi zinapokuwa zinakuja katika viwanja vyetu hapa CCM Kirumba, sisi wafanyabiashara hasa wauzaji wa vifaa vya michezo tunafaidika, lakini pia ni fursa kwetu sisi. Kikubwa zaidi sisi wanamwanza tunaiombea timu yetu Pamba Jiji iweze kupata matokeo mazuri ili endelee kusalia kwenye eneo zuri katika msimamo wa ligi, ili tuendelee kuwa tunaona timu kubwa zikija hapa eneo letu la biashara CCM Kirumba. Wadau wa michezo waje kusapoti timu yetu ya mkoa wa Mwanza Pamba Jiji, waje waipe nguvu, kwa maana shabiki ana nguvu yake katika kusapoti timu ikiwa uwanjani.
Mashabiki wa Simba nyinyi mjiandae tu, kwa sababu hapa saizi mlipokanyaga ni pabaya. Hii ni Pamba na hii ni Mwanza. Kwenye huu uwanja hapa hakuna anayetoka. Nina kiungo mimi namba 6 pale Kelvin Nashon, juu kule na Rwasa. Alafu kitu kinachonipa jeuri kingine, Yonta Camara yupo. Yonta Camara ni mzima kabisa. Tegisi lazima tuonyeshe, lazima aongeze magoli. Na kitu kingine tunahitaji turudi nafasi yetu ya top 4 pale, nafasi zile 4 za juu. Hilo ndo lengo kubwa. Pia na tunatamani sana kuiona Pamba yetu jijini Mwanza inachukua hata ubingwa.
Kwanza nataka kusema kwanza tunashukuru kwa huu mchezo kuja Mwanza, kwa sababu ni mchezo ambao watu watanufaika wengi tu, wajasiriamali, wafanya biashara wakubwa na wadogo. Kwa hiyo tunashukuru, lakini sisi wanapamba tunachoamini ni kwamba hii mechi si tunaitaka na wala hatuna unyonge wowote. Wanasimba wenyewe waje tu, si watatukuta hapa tumetulia. Yaani kuwapiga, yani kwanza wajue kabisa Kirumba hapa ni machinjioni. Yaani anayekuja hapa lazima tutamchinja tu kwa vyovyote vile. Kwa hiyo wanapokaa huko wajue kabisa hii game sio ya kitoto.
Wakati hayo yanaendelea, kikosi cha Mashujaa FC kimefanya mazoezi yake katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika, huku kikieleza kuwa tayari kukabili Azam FC Alhamisi ya wiki hii, huku kamati ya hamasa ikisisitiza mashabiki kujitokeza kwa wingi kuipa sapoti kwamba yaliyopita si ndwele. Jacob Luvilo anaarifu zaidi.
Hapa ni katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika na Watanganyika wenyewe kwa maana ya Mashujaa ndio ambavyo wamehitimisha mazoezi yao hii leo katika uwanja huu. Ni tayari kwa ajili ya kuwakabili Azam FC hapo Alhamis tarehe 19.
Lakini naamini kwa mazoezi tuliyofanya, marekebisho ambayo tumeyafanya kutokana na mechi iliyopita na ubora wa Azam ninavyojua, nimefanya kazi kwa kiasi kikubwa, naamini kuna jambo zuri vijana wangu watafanya. So far tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe salama tuweze kucheza mechi hiyo.
Naamini tumejiandaa vizuri na mchezo wetu na ya mechi ya Azam kesho kutwa, kwa sababu ukiangalia maandalizi tunayofanya mpaka sasa hivi na yale mapungufu yetu tunayafanyia kazi kwa asilimia kubwa tushaweza kurekebisha.
Takriban tiketi 300 tayari wadau mbalimbali wamejitokeza ili washabiki kuingia bure. Kwa
Maana hiyo ni waombe Watanganyika wote, washabiki na wapenzi wa Mashujaa FC, tujitokeze kwa wingi uwanjani, tuisapoti timu yetu. Sisi tuliokulia kwenye mazingira ya Kiswahili tuna msemo wetu unasema kwamba mtoto wako akiunyea mkono huwezi kuukata. Na maanisha kwamba licha ya matokeo ambayo yamekuwa sio ya kuridhisha yanayojitokeza kwenye uwanja wa Lake Tanganyika, sisi washabiki, sisi wapenzi, sisi wakereketwa wafurukutu wa Mashujaa FC hatuna sababu ya kurudi nyuma, hatuna sababu ya kukata tamaa, bali ni sisi ndiyo tunapaswa kusimama na timu, haijalishi kwenye nyakati gani wanazopitia, iwe kwenye furaha, iwe kwenye huzuni.
Hicho ndicho unachoweza kukizungumza kama maandalizi kuelekea katika mtanange huo dhidi ya Azam tarehe 19 Alhamis. Jacob Ruviro, Azam Sports, Lake Tanganyika, Kigoma.
Nao matajiri wa jiji Azam FC mapema hii leo wamewasili mkoani Kigoma na jioni ya leo wameanza maandalizi yao kujiandaa na mchezo dhidi ya Mashujaa FC Alhamisi ya wiki hii. Jacob Luvilo anaarifu undani wa hilo kwa mara nyingine.
Ni katika uwanja wa kampuni ya Kajuna ambao ni uwanja wa Kajuna FC katika manispaa ya Kigoma Ujiji, na Azam FC wamefika mapema jioni kwa ajili ya mazoezi yao ya kwanza mara baada ya kuwasili asubuhi kabisa hapa katika mkoa wa Kigoma. Na kati ya wachezaji ambao nimepata kuzungumza nao mara baada ya mazoezi ni kiungo mkabaji, kiungo mkongwe Himid Mao Mkami.
Mfano kwanza tumefika na ndo tuna session yetu ya kwanza leo ya maandalizi ya hiyo mechi. So nafikiri kila kitu kitaanzia kuanzia baada ya session ya leo mwalimu. Yeah. Nafikiri kila mchezaji ambaye anacheza Azam FC anajua wajibu wake na anajua nini unatakiwa ufanye ili ustahili kuwa katika hili group. So overall naweza kusema kila mtu uko tayari kwa ajili ya mchezo. Mimi ni mara yangu ya kwanza kuja hapa, lakini asilimia kubwa wachezaji washakuja hapa na wanajua ugumu uliokuwepo kucheza hapa, lakini naamini tutaenda tutacheza vizuri na tutaonyesha mchezo mzuri kwa watu wote wa Kigoma waje kushuhudia mchezo, na naamini tutapata matokeo.
Hicho ndicho unachoweza kukisema ikiwa ni siku ya kwanza ya mazoezi, na pengine kesho kikanuni watakuwa katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika kabla ya Alhamis ambapo kutakuwa na mechi yenyewe kuona hao wanaume 22 nini ambacho watakipata kila mmoja mara baada ya dakika 90. Jacob Ruvilo, Azam Sports, Kigoma.
Hivyo ndivyo ambavyo tunakamilisha nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike, lakini tunayo nusu saa nyingine ya pili. Miongoni mwa wale ambao tutakuja kukujuza kwenye nusu saa ya pili ya Mshike Mshike leo ni pamoja na haya. Ratiba bandika bandua ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPLB yavunja ukimya. Ni Mshike Mshike, endelea kuwa nasi usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Karibu tuendelee kuangazia yale ambayo tunayo mezani muda huu, na sasa tuangazie swali ambalo tulikuuliza kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii na kile ambacho umetujibu. Nisome maoni yako hapo. Swali kwa lina hoji NBC Premier League, mnyama Simba afunga safari kuifuata Pamba Jiji jijini Mwanza usiku huu. Je, ni yepi maoni yako kuelekea mchezo huu? Swali muuliza hivyo, tuongelee sasa maoni yako ambayo umetuandikia kupitia ukurasa wetu, tukianza na Instagram Azam TV Sports. Marco anajiita hivyo, anasema wa Mwakitolio, Shinyanga, mchezo utakuwa mgumu kwa pande zote. Pamba Jiji wanapokutana na mnyama huwa wanapambana sana kuhakikisha wanapata alama zote tatu wanazibakiza kwao, lakini kutokana na kuimarika kwa Simba nategemea ushindani mkubwa, nadhani mnyama ataibuka na ushindi. Lakini Saleh anasema kwa namna mpinzani wetu Young Africans alivyotutangulia tofauti ya alama 8, mnyama Simba hana cha kupoteza, maana siku za hivi karibuni nimeishuhudia Simba ikicheza kimatokeo zaidi, hivyo nina imani bado ataendelea na makali yale yale ya kutafuta alama tatu muhimu. Lakini Manet Magongo Kione anasema Wairinga Uluti, Nategemea kuona mchezo wa ushindani kwa pande zote mbili, ila mwisho wa siku Simba ataibuka kidedea. Mkubwa ni mkubwa tu. Amemaliza hivyo. Lakini pia tuangalie ukurasa wetu wa Facebook kile ambacho ametuandikia. Damsafi Bigman Simba anajitaifa anasema kutoka Kakola Kahama, Simba wasidharau mechi na kuongeza umakini wa kutumia nafasi, maana Azam ametusaidia kutupunguzia point alizokuwa anatuzidi mtani. Kwa hiyo sasa ni kuhakikisha kila mechi tunacheza kama fainali ili kutopoteza point hata moja, kwa kuhakikisha kila mechi tunashinda. Lakini Emmanuel Mtinya anasema kwa uhalisia Pamba Jiji FC wana kazi ngumu mbele yao, tofauti na ubora dhidi ya Simba ni kubwa, hivyo hata wakicheza kwa nidhamu na kupambana sana bado wanahitaji umakini mkubwa kwa bahati kidogo ili kupata matokeo chanya. Lakini Tumaini Msensi yeye anasema kutoka Kahama Shinyanga, na washauri sana Simba wasipende kubakiza viporo vingi wakidhani kuwa ni faida kwao, vinaweza kuwagharimu baadaye, maana hii ligi msimu huu ni ngumu sana. Ni maoni yake hayo kupitia kurasa wetu wa mitandao ya kijamii, na tumetazama hapo kuhusiana na kile ambacho wamezungumza wadau wetu kuelekea kwenye mchezo ambao utapigwa Alhamisi hii kule Mwanza, Simba dhidi ya Pamba Jiji. Tusalie sasa kwenye yale mengine ambayo nilikujuza kwa tutakujuza kwenye duru ya pili ama sehemu ya pili ama nguo ya pili ya mshike mshike leo. Wakati ambapo baadhi ya timu za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara zikicheza bandika bandua mechi zake na zingine zikikaa mwezi mzima bila ya ratiba yoyote, Bodi ya Ligi Tanzania TPLB imetoa ufafanuzi kuhusiana na hali hiyo. Hatua hiyo inakuja baada ya kuzuka kwa malalamiko ya wachezaji kukosa muda wa kupumzika kutokana na kutoka mechi moja kwenda mechi nyingine.
Timu ambazo ratiba yake kwa sasa hivi inaonekana kubana zaidi ni zile timu nne ambazo zilikuwa zinashiriki michuano ya CAF, kwa maana ya Young Africans Sports Club na Simba Sports Club kwa michuano ya kombe la Klabu Bingwa Afrika, lakini Azam FC pamoja na Singida Black Stars wenyewe kwenye kombe la shirikisho. Katika kipindi timu hizi zinashiriki michuano hiyo kabla hazijaondolewa, utakumbuka kwamba tulikuwa tukiahirisha michezo kadhaa kutokana na mwingiliano wa ratiba hiyo pamoja na changamoto za usafiri, na kila tulipoahirisha mchezo, maana yake huo mchezo ilikuwa lazima uje kupangiwa tarehe wakati mwingine, na sasa wakati ule umefika na kwamba klabu sasa zinalazimika kucheza, na kwa hiyo utaona kwamba ratiba zao zimebana sana ukilinganisha na timu zingine. Timu chache ambazo hazimo miongoni mwa hizi nne nilizozitaja na zinaonekana zinaendelea kucheza ni zile ambazo michezo yao iliahirishwa, lakini wale ambao kipindi kile hawakuwa na michezo dhidi ya hizi timu nne, kwa kiasi fulani michezo yao wao walishacheza michezo mingi, na inalazimika sasa, ili kutafuta uwiano ulio sahihi, ni lazima hizi timu zingine zipate mapumziko zaidi kulinganisha na zile ambazo zilikuwa na michezo mingi ya viporo. Kwa hiyo ni jambo tu la muda mfupi. Wadau, mashabiki wa ligi kuu ya NBC, tunawaomba waelewe hiyo situation, wavumilie kwa kipindi kifupi. Uwiano ule utakaa sawa na tutaendelea kucheza ligi na kutamatisha msimu kwa mujibu wa kalenda yetu ya matukio.
Tukisalia hapo, TPLB pia imesisitiza juu ya ubora wa viwanja vinavyotumika na timu za ligi kuu na kuwataka wahusika kuendelea kuvitunza na kuviboresha licha ya kuwepo kwa mvua mfululizo. Na bodi pia imewataka wamiliki kuongeza jitihada za kulinda ubora wa viwanja vyao.
Tunaendelea kusisitiza juu ya ubora wa viwanja kwamba hii ni ligi bora miongoni mwa ligi bora 10 barani Afrika, hii ipo ndani yake, na kwamba ili iwe ligi bora ni lazima ichezwe kwenye viwanja bora. Hatuwezi kucompromise kwenye hilo eneo. Tutaendelea kusisitiza katika ubora wa viwanja, na viwanja ambavyo vitatumika kwa michezo ya ligi ni vile vyenye ubora tu. Kamati ya leseni za klabu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imekuwa ikifanya ukaguzi wa mara kwa mara wa viwanja, na kwamba vile ambavyo vinaonekana havina sifa vinaondolewa kwa ajili ya kufanyiwa maboresho. Hakuna uwanja unafungiwa kwa chuki, hakuna uwanja unafungiwa kwa sababu nyingine yoyote ile. Utafungiwa uwanja ili ufanyiwe maboresho, utakaporejea uendane na hadhi ya ligi ya sita kwa bora barani Afrika. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunasema viwanja ambavyo vinatumika viko kwenye hali nzuri, japo tunakiri changamoto ya mvua nyingi zinazoendelea kunyesha kipindi hiki imekuwa ikiathiri ubora wa viwanja Lakini tunaamini wamiliki wa viwanja pamoja na klabu zetu wanafanya jitihada kubwa za kuhakikisha viwanja vinaendelea kubaki kwenye ubora licha ya mvua kubwa, ili ligi iendelee kuchezwa kwenye viwanja vyenye ubora.
Wakati hayo yakiendelea, mashindano ya FIFA Series yanatarajiwa kutimua vumbi kuanzia Machi 25 hadi 31 mwaka huu. Mashindano hayo yatafanyika katika nchi nane za Australia, Azerbaijan, Indonesia, Kazakhstan, New Zealand, Puerto Rico pamoja na Rwanda, bila kuwasahau Uzbekistan. Lengo likiwa ni kuzikutanisha timu za taifa kutoka mataifa mbalimbali ili kuongeza chachu ya maendeleo ya soka duniani. Timu ya soka ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ipo kituo cha Rwanda, na hapa Clifford Mario Ndimbo ambaye ni afisa habari wa TFF anagusia umuhimu wa michuano hiyo.
Mashindano ya FIFA Series 2026 yanataraji kuanza tarehe 26 ya mwezi huu wa Machi mpaka tarehe 29 ndiko michezo ya mwisho itakuwa inachezwa, na sisi mchezo wetu wa kwanza tutacheza dhidi ya Liechtenstein ambako tutacheza mchezo huo tarehe 26. Taratibu zote za kuelekea kwenye michezo hiyo inaendelea na tayari kikosi kinataraji kutajwa ndani ya wiki hii, kuwataja wachezaji hao ambao wataiwakilisha nchi sasa katika mashindano hayo ya FIFA Series 2026. Kwa hiyo ni mashindano muhimu kwa sababu unapokwenda katika mashindano kama hayo maana yake ni kwamba unapata pia kucheza na timu ambazo wakati mwingine inaweza ikawa ngumu kuweza kuzipata kwa wakati fulani, japokuwa kwa sasa katika miaka ya karibuni unaona kwamba tumekuwa tukipata mechi na mataifa mengi ambayo hapo awali haikuwa rahisi sana. Kwa hiyo unapokuwa kwenye FIFA Series unaweza kukutana na timu kama hizo. Unaona tunacheza na Liechtenstein, lakini pia bado zipo timu nyingine ambazo zipo katika mashindano hayo, na unaona yamewekwa katika makundi kwamba kuna kundi ambalo mnakutana timu hizo nne, lakini kuna kundi lingine ambalo pia kuna timu nyingine nne. Kwa hiyo yote ni katika kuhakikisha kwamba tunapata michezo, kuandaa vikosi, lakini pia vile vile kukutana na timu ambazo inaweza kuwa ngumu wakati mwingine kuweza kukutana nazo, na kwa hiyo mnapata pia nafasi ya kuweza kubadilishana ujuzi kwa maana kwamba unapocheza na timu nyingine ambayo sio timu ambazo unakutana nazo mara kwa mara kutoka kwenye mataifa kwenye mabara mengine, maana yake ni kwamba inakupa nafasi ya kujifunza vitu katika kuendeleza mpira wa miguu. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa kusema kweli katika mashindano kama hayo ya FIFA Series, na ndio maana kwetu pia tumeona ni muhimu, ni jambo zuri kuweza kuwa tunashiriki katika mashindano hayo ya FIFA Series.
Ni Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa shirikisho la kandanda hapa nchini TFF. Na kwa taarifa yako tu ni kwamba kesho kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kitakwenda kuiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya FIFA Series kitatangazwa rasmi na kocha wa kikosi hicho. Hapa namzungumzia Miguel Gamondi. Rwanda kutakuwa kuna A na B ama tunasema kundi A na kundi jingine. Kwa hivyo kundi A mambo yatakuwa kama hivi. Kuna Estonia, kuna Grenada, lakini pia kuna Kenya pamoja na Rwanda. Hili ni kundi A ambalo pia na lenyewe litashiriki michuano hii kule Rwanda, lakini mbali na kundi A hili kuna kundi B ama B, kama ambavyo unaona kuna Macau hapo, kuna Tanzania, kuna Aruba pamoja na Liechtenstein. Na mechi ya kwanza Tanzania na Liechtenstein ndiye ambaye itakuwa mechi ya kwanza kwa upande wa Tanzania, ama Liechtenstein watamenyana na Tanzania. Tuanze kutazama kwenye kundi A kati ya makundi mawili ambayo yatakuwa kule Rwanda. Ratiba inaonyesha hivi. Rwanda atakuwa mwenyeji kwenye mchezo Amahoro Stadium dhidi ya Grenada, lakini pia mechi inayofuata siku hiyo hiyo tarehe 27 Kenya atakuwa mzigoni dhidi ya Estonia. Lakini mbali na hapo pia tarehe 30 kwa maana ya siku tatu mbele kutakuwa kuna mshindi wa kwanza na mshindi wa pili, lakini pia yani watabadilishana, wata exchange tu hapo. Waliokuwa juu tulivyokuwa tunasoma tulikuwa tunasema cross multiplication, ama loser wa mechi ya kwanza anacheza na mshindi na loser wa mechi ya pili. Alafu ukijaribu kuangalia hapo loser wa mechi ya kwanza na loser wa mechi ya pili, winner wa mechi ya kwanza ama mshindi wa mechi ya kwanza na mshindi wa mechi ya pili. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yatakuwa. Lakini kundi ambalo yupo Tanzania kwa maana ya Rwanda B ama kundi B kule Rwanda ni kama ambavyo unaona Aruba wenyewe watafungua na Macau, wakati Tanzania atakipiga dhidi ya Liechtenstein, na ndivyo ambavyo itakuwa. Atakayepoteza Kwenye huo mchezo atamenyana na atakayepoteza pia kwenye mchezo mwingine ambao kwa kwenye kundi hilo hilo moja, lakini pia atakayeshinda kwenye mchezo huo atakutana na atakayeshinda kwenye mchezo ambao umepita kwenye zile mechi mbili. Lakini mbali na hilo, tuendelee kuangazia mengine ambayo tunayo mezani hii leo. Miongoni mwa yale makubwa ni kukumbushe tu kwamba Carabao Cup ni miongoni mwa mijadala mikubwa ambayo inazungumzwa sana hivi sasa kuelekea kwenye michuano hiyo sasa ya Carabao Cup. Baadhi ya wadau wa soka kutoka hapa Dar es Salaam wameelezea matarajio yao kuelekea kwenye mchezo wa fainali za michuano hiyo ambao sasa utawakutanisha Arsenal ambao watakuwa mzigoni dhidi ya Manchester City.
Kura yangu moja kwa moja inadondokea kwa Arsenal. Kwa sababu gani? Hawa makocha wawili wameshafanya kazi pamoja, kwa hiyo automatically wanafanana mbinu kwa namna moja ama nyingine. Kufanana kwao mbinu ni rahisi kutengeneza vikosi ambazo pia vinaweza kufanana kiushindani, cha kwanza. Cha pili, Arsenal wana hamu, yani ni timu ambayo kwa muda mrefu inaonekana sasa imekuwa na hamu ya level ya juu kabisa ya kuchukua makombe, na hamu yao imeenda kiutendaji, wanafanya sawa na mtu mwenye hamu ya kupata makombe. Kwa hiyo naiona Arsenal hamu yao inaenda kutimia sasa. Man City wameshachukua makombe, tunawajua ni wazuri, lakini hawawezi kushindana kiushindani na Arsenal kwa sababu Arsenal wanaonekana kuwa na kama nilivyosema awali, hamu ya kuchukua ili kombe. Kwa hiyo moja kwa moja ukisema nichague upande, mimi nahisi Arsenal anaenda kuibuka na huu ubingwa.
Tukiangalia rekodi zao head to head za karibuni, Man City amekuwa akipoteza au kusuluhu, hajashinda karibuni miaka miwili mfululizo, na amekuwa akiadhibiwa. Mara ya mwisho nakumbuka alisuluhu, lakini nyuma ya hapo alifungwa, amefungwa na nyuma ya hapo amefungwa goli 5. Kwa hiyo rekodi yake kwa Mikel Arteta naona imekuwa mlima mgumu kuupanda kwa Pep Guardiola, na rekodi yake ya karibuni imekuwa ikimshusha kidogo. Na yeye mwenyewe mara ya mwisho nakumbuka alivyokutana na Arsenal alizidiwa paka ball possession, yeye mwenyewe akasema ama hakika Arsenal sasa wamekomaa.
Nategemea mchezo mzuri ambao utakuwa una ushindani kwa sehemu zote mbili, yani unazungumzia Arsenal ambao wana muda mrefu hawajabeba kombe, unazungumzia Manchester City ambaye naye anaamini ndio njia yake sahihi ya kuchukua at least kikombe. Unajua Manchester City sasa hivi kwenye mbio za ubingwa, hata Guardiola mwenyewe ashazungumza juzi baada ya kudrop point kwenye EPL kwamba haoni njia ya yeye kugombania tena ubingwa. Kwa hiyo ni rasmi, inaonekana wazi kwamba kimpira inawezekana kwamba Man City kubeba EPL, lakini huoni huo mwanga. Kwa hiyo anaamini hii ndio njia pekee ya yeye kuchukua Carabao, kwa sababu ndio kombe ambalo kwanza ndio ipo finali, ndio kombe ambalo ni rahisi kwa wakati huu.
Kwa Arsenal mechi ni ngumu kwa sababu gani? Ana michuano mingi, ana UEFA, ukiangalia kwenye ligi nako bado nimebaki mechi kama 8 9, msimu malizike. Ana kama hivyo Carabao, yupo kwenye FA pia. Kwa hiyo kwa Arsenal yeye simpi asilimia kubwa kwa sababu yani yupo kwenye mashindano mengi.
Endelea kutazama Mshike Mshike, tuende mapumziko mafupi, tutarejea. Asante kwa kuendelea kuwa nasi, tuendelee kuangazia tulionayo mezani hii leo. Kuelekea fainali za kombe la Carabao zitakazofanyika katika dimba la Wembley jijini London majira ya saa 1:30 kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo Manchester City atakipiga dhidi ya Arsenal. Baadhi ya wachambuzi wa soka kutoka Dar es Salaam wameeleza ni kwa namna gani fainali hizo zitakuwa na mvuto wa tofauti kwa kuzingatia vipanga hawa wawili ambao wote wanatamani kuondoka na kombe hilo.
Yawezekana kwa namna moja au nyingine uhitaji wa mchezo ukazidi kuongeza ugumu kuelekea kwenye hii fainali ya siku ya Jumapili. Lakini ukija kuangalia record wanapokutana Arsenal na Man City kwenye siku za hivi karibuni, Arsenal amekuwa akipata faida sana ya matokeo kwa namna ambavyo amekuwa akicheza na Man City. Yawezekana mbinu ambazo Pep Guardiola amekuwa akizitumia, kwa sababu Pep ni moja kati ya walimu ambao ni very aggressive, anapenda kushambulia muda wote, sio mwalimu ambaye anapenda kukaa tu chini. Lakini Mikel Arteta nidhamu ya kucheza dhidi ya timu yoyote ambayo anaamini ni kubwa imekuwa ikimbeba sana. Tazama namna ambavyo anazi approach game zote, hata za wale wapinzani ambao yawezekana daraja lao na daraja la Arsenal na hiyo timu kwa hivi sasa inaweza ikawa ni tofauti, lakini Arteta amekuwa akiwapa heshima. Tazama anavyocheza na Manchester United kipindi ambapo Man U ilikuwa ni dhaifu bin hali, Arteta alikuwa anakubali kucheza low block, atampa Manchester mpira alafu yeye atamshambulia kwenye counter, na amekuwa ni msimu ambao amekuwa akifanikiwa kuondoka na alama dhidi ya hao.
Inaweza kawa kwa upande wa Man City zaidi. Angalia performance yao kwenye hilo kombe lenyewe kwanza, aina timu ambazo wametoa kwenye hizo mechi ambazo zimepita. Man City kamtoa Newcastle kama sikosei, tena kwa aggregate kubwa ya magoli, lakini kamtoa Brentford, si ndio? Ni timu ngumu, lakini Arsenal kamtoa Chelsea na kamtoa nafikiri Crystal Palace, si ndio? Ukiangalia uzito wa mechi walizokutana nazo na namna walivyozicheza hizo mechi, unaona kabisa mwenye ambaye ana hamu sana na hili taji pengine kuliko mwingine ni Man City kwa sababu ya focus ya Arsenal ipo kwenye Premier League. Lakini ukiangalia hata performance, unajua kwenye hii michuano pia historia huwa inachangia. Kwenye hii michuano ya EFL Cup au Carabao Cup, wao kwa wao walivyokutana, aliyemdominate mwenzake mara nyingi sana ni Man City.
Hawa ni makocha wawili ambao wana historia ambazo zinafanana, kwa maana kwamba Mikel Arteta alifanya kazi chini ya Pep Guardiola Manchester City kabla hajajiunga na Arsenal. Hata ukiangalia namna ambavyo timu ya Mikel Arteta kwa maana Arsenal inavyocheza, kwa asilimia kubwa idea ya kiuchezaji au display ya kiuchezaji ameikopi kutoka kwa Pep Guardiola. Kwa hiyo unaweza kusema wanakutana makocha wawili, mmoja ni mwanafunzi na mwingine ni mwalimu wake. Kwa lazima tupate mchezo mzuri kama ambavyo tumeona mchezo kadhaa ambao walikutana hapo nyuma. Kuna issue ya nani nampa nafasi, nadhani Arsenal ana nafasi kubwa ya kushinda mchezo. Na kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, hivi sasa ulimwenguni inawezekana Arsenal ndio timu bora, kwa maana timu ambayo imekamilika kwenye kila idara, kuanzia eneo lao la goalkeeper kule kwa David Raya mpaka kule mbele kwa washambuliaji kina Victor Gyökeres.
Na uongozi wa chama cha mpira wa wavu nchini TVF upo katika harakati za kuhakikisha ligi inachezwa kwa ukubwa na ubora kitaifa, tofauti na sasa ambapo mkoa wa Dar es Salaam umejiimarisha zaidi. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa fedha wa chama hicho.
Bidhaa za shirikisho kwa kiasi kikubwa ni wachezaji na mashindano yenyewe, ambayo kikalenda tunaanza kuanzia mwezi wa 4 ambao kuna mashindano ya Muungano ambayo yatafanyika Zanzibar, lakini michuano itakayokuwa inafuata itakuwa ni michuano ya Tanzania Volleyball Nation League. Tanzania Volleyball Nation League kama tunavyofahamu ndio mashindano yetu makubwa zaidi kwa hapa nchini ya kivolleyball zaidi. Baada ya Tanzania Volleyball Nation League ndio basi tunakuja kuangazia Nyerere Cup na Taifa Cup. Kwa hiyo kwa mwaka mzima sisi tukishaanza mwezi wa 4 ni back to back, hatusimami na kuendelea. Kwa ni volleyball ambayo tunategemea ichezwe mikoa yote. Kwa hiyo kwa sasa hivi zinachezwa kama ligi za mikoa kama Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na michuano tofauti tofauti.
Nacho chama cha Judo Tanzania JATA kinaendelea na maandalizi yake kuelekea michuano ya mabara ijulikanayo kwa jina la African Senior Championship. Michuano hiyo inayotarajiwa kutimua vumbi kuanzia Aprili 24 mwaka huu nchini Kenya.
Chama cha judo kwa kalenda ya mwaka ina matukio mengi tu. Mfano kama sasa hivi tunajiandaa na mashindano ya Africa Senior Championship ambayo yanafanyika nchini Kenya, ambayo ni mashindano ya bara ya Afrika. Yanafanyika mwezi wa 4 tarehe 24 na 25. Mpaka sasa hivi kambi ya timu ya taifa national team manake ipo mazoezini, inajiandaa na mazoezi kwa ajili ya hayo mashindano. Na tuna imani kubwa kama chama kwamba tutaenda kushiriki vizuri, kwa sababu maandalizi tunayofanya maandalizi ni ya kutosha. Tumejipanga kweli kweli ili kwenda kuishangaza Afrika kwamba kweli katika taifa la Tanzania judo imesimama kweli kweli.
Na uongozi wa chama cha tenis Tanzania TTA umeeleza mipango na maandalizi ya safari yao kuelekea nchini Morocco kwenye mashindano ya kusaka tiketi ya kushiriki mashindano ya kombe la dunia. Pia wameweka wazi changamoto ya kukosekana kwa miundombinu bora kwa ajili ya mchezo huo wa tenis nchini.
Ukiangalia mchezo wa tennis kwa ujumla ni mchezo wa gharama, kwamba miundombinu mingi ya viwanja hapa ambavyo sio vya kwetu, na maana kwamba sasa tunajua ni fursa na milango iko wazi kwa Wizara ya Michezo, Baraza la Michezo, kwamba kupiga hodi kuangalia wapi tunaweza tukaweka viwanja vya michezo na watu wakacheza mchezo kama mpira wa miguu. Kwa ratiba mchezo mpaka sasa hivi kwamba tuna timu yetu ambayo inaelekea Morocco. Nafikiri tuko katika masuala ya maandalizi ya mwisho ambayo tunatarajia timu kuondoka hapa tarehe 25 kuelekea Morocco kwa ajili ya mashindano ya kufuzu kutafuta tiketi kwa ajili ya kombe la dunia, na itakuwa na takriban na wachezaji wa 8 rasmi katika mchezo huo wa wheelchair tennis unafanyika pale Rabat. Tutakuwa na jumla ya nchi 16 za Afrika ambazo zote zinagombania tiketi kwa ajili ya kufuzu, na timu iko vizuri na maandalizi ndio tu katika hatua za mwisho kuangalia jinsi gani ya kufika Morocco.
Nacho chama cha mpira wa magongo Tanzania wameelezea mikakati yao kuelekea kuanza kwa mashindano ya mchezo huo, lakini pia akiweka wazi tatizo la ukata ambalo limekuwa likikwamisha ushiriki wao kwenye mashindano mbalimbali ya kimataifa.
Kwa mkoa wetu, kwa Tanzania, kwa upande wa senior team, mashindano yetu mara nyingi huwa yanafanyika, tuseme inakuwa ni tournament tofauti na ile ligi ambayo inakuwa kama labda michezo mingine, ila ligi huwa zinafanyika kwa vijana wa chini ya miaka 18 na chini ya miaka 14, ndo zaidi zaidi huwa kuna hizo ligi ambazo zinakuwa zinaendeshwa kila mwaka, ambazo zaidi wanakuwa ni vijana wa mashuleni, ndio kunakuwa kuna ligi. Ila upande wa senior kunakuwa kuna mashindano ambayo kama sasa hivi kuna mashindano ya Mapinduzi ambayo itakiwa kufanyika mwezi wa kwanza, ila kutokana na viwanja vyetu kunakuwa na changamoto kwa mvua zinavyonyesha zinafanyaje, huwa tunayasogeza mbele mpaka mwezi wa tatu. Kwa mwezi huu wa tatu mashindano hayo ya Mapinduzi yanaenda kufanyika, ambapo yalitakiwa yafanyike tarehe 16, kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 20, ila yamesogezwa mbele kutokana na hii hali ya sasa hivi tulionayo ya mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo yatakuwa baada ya Ramadhani kumalizika, ina maana kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 27 ambayo yatafanyika mkoa wa Tanga. Huwa yanafanyika hapa Dar es Salaam, ila yatafanyika kwa mkoa wa Tanga kwa mwaka huu.
Naam, tukamilishe na muhtasari wa kukujuza machache kati ya yale ambayo tuliokuwa nayo hii leo, ambayo ni pamoja na haya. Uhondo wa ligi kuu soka Tanzania bara ama NBC, ligi kuu soka Tanzania bara kurindima tena hapo kesho katika viwanja viwili tofauti, TRA dhidi ya Young Africans, wakati Singida Black Stars wakiwa mkononi mwa Tanzania Prisons. Wakati hayo anaendelea, wekundu wa Msimbazi Simba safarini usiku kuwafuata Pamba Jiji kule Mwanza. Mpaka hapo niseme hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha haya usiku wa hii leo, jina langu ni Kennedy Moses. Uwe na usiku mwema.